Siwakum fi khatiri la yakhturu fa idha nataqtu fa fi hadithikum wa idha sakattu fa fikum atafakkaru. Sheikh Muhammad umetutia kwenye mada mzito, na sikuanza na himdi na salamu, manake naendeleza mazungumzo. Nadhra ni kitu kimoja kikubwa sana, na nadhra ina namna mbili, yategemea nani wa kutizama. Tukizungumza kuhusu nadhra za watu wema, pengine mtu ambaye hajakaa nao watu wema atashangaa, vipi mtu atakuangalia, kuna communication gani, connection gani, kisha utakuwa mtu mwema na wewe. Tutakwambia kuna ile nadhra nyingine pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ain haq, jitu ni hasidi, akikuangalia kwa jito baya ya kupata haikupati. Sote tuamini yatupata. Basi wa nadhratin minhu in sahhat ala ahadin bi'aini wuddin biidhnillah tuhihi. Kuna watu wakikuangalia nadhra moja, basi moyo unahuika kwa nadhra yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini kuhusu macho na kuangalia, kuhusu macho ya waumini na watu wema? Ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru binurillah. Kuna watu waangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ikiwa wewe waitakidi hasidi, mtu mwenye chuki akikuangalia kwa jito baya la kupata, kwa kutegemea hadithi ya Mtume al-ainu haq, basi kuna watu ambao nyoyo zao muttasila binurillahi jalla jalalu, wakikuangalia wewe utahuika moyo wako kwa kuangalia na wao. Walhamdulillah fi hadha almajma qad hadar alosema al-Imam al-Habshi, i'rif al-haq li ahli al-haq wasluk fi tariq at-tuqa min hayth saru فالسعادة منوطة كلها باكتفاهم بخت من رآهم أو رآ. Na sisi hatukumuona Sayyidi Muhammad al-Haddar, lakini tumeona wajukuu wake leo wako hapa, na wako watu walioona watu wakubwa, lakini kwa sababu ya mgeni wetu Sayyid Muhammad bin Al-Habib Abdullah bin Sayyid Muhammad Al-Allama Muhammad Al-Haddar قد حضر معنا إن شاء الله. ما أنا من أقدمه إلا سيدي صالح من يختم الكلام. والسلام عليكم ورحمة الله.